Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mashabiki bwana wameweza kufunguka baada ya kuwa wamepatiwa ujumbe ule wa zamani wa mwanadada Hamisa Mobeto ambao aliandika kwa ajili ya Diamond kumwambia mama yake kwamba mama yake bwana ambacho amekifanya sio kizuri.
Hamisa. Okay. Okay.
So nadhani huu ujumbe bwana hatuna haja ya kurudia, lakini kwa haraka haraka ni kwamba Hamisa Mobeto alikuwa amechoshwa. Alikuwa amechoshwa kwa sababu Mama Dangote pamoja na familia yake alikuwa anamwambia Hamisa hajui kupika, hajui kufua, hajui kusafisha nyumba, ni mvivu. Sasa Hamisa Mobeto akawa anawajibu kwamba mlitaka mimi niwafulie vyupi vyenu na kusafisha vyumba vyenu ndo mjue kwamba mimi najua ni msafi.
Vipi vyenu? Unajua swali ambalo mimi naamini hata wanatugeza pia watakuuliza, ambao nilikuwa naweza kukuuliza, nilikuwa nataka nikuulize toka tunaanza hiyo content ya kwa yetu tumepiga. Nilikuwa nataka nikuulize kwamba hivi manake Hamisa ashawahi kuishi pale?
Wenda.
Kwa sababu kama anasema kwamba hivi walikuwa wanataka mimi nilikuwa nawapikia
Sasa unasikia walikuwa nawapikia tena, sikupikie wewe tu, nawapikia wote, wanakula na kusaza.
na wote halafu na kusaza, halafu kwamba akilala ndani walikuwa wanataka ni au anatoka kwenye chumba chake aenda kufanya
Labda kipindi kile Zari yuko South Africa, alikuwa anaenda pale Hamisa.
alikuwa anaenda.
Usiona ujumbe unajieleza kabisa.
Okay.
Ujumbe unajieleza kabisa. Huu hapa hivi ujumbe hapa hivi unajieleza kabisa, unasema kwamba anasema na pia waambie unahitaji kuwa na mke na sio house girl wa nyumbani. Mwanamke kazi yake ni kukupikia tu ili ule. Anasema na kuendelea, nilikuwa sikupikii tena, sio wewe tu bali na ndugu zako wote, mkala mpaka mkasaza. Leo nimekuwa Hamisa hajui kupika, kusafisha nyumba. Kwa hiyo mlitaka kwa hiyo chumba chako tukimaliza huwa anasafisha nani?
Mazito hayo. Kwa manake alikuwa pale, alikuwa anaenda pale kama Zari hayupo mtoto alikuwa anaingia hapo, manake alikuwa ameshakuwa official,
Mpaka na kina Mama Dangote akawa anawapikia.
anawapikia, anapika chakula cha familia, karibuni mama, karibu wifi.
Huyu hapa anasema kwamba comment hizo jamani.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba lakini kwenye moyo wa Diamond Platnumz hampendi kabisa huyu mtoto, anamzuga tu. Anasema kwamba akioa na Hamisa atashika adabu yake. Kutwa ni Diamond, Diamond, Diamond. Mwanamke unajua kupambana. Ni nini sasa kuwa kupe kwenye familia ya watu? Mlee mtoto wako basi. Mwendelea kumsifia yeye.
Mtoto wako mpambanaji kabisa, tunakufahamu wote, ni mwanamke mhangaikaji, anapigana, anapambana kupata chochote.
Msifie mtoto. Mwanamke mbona unapambana? Ya nini kuwa kupe?
Halafu kwa nini ung'ang'ane sehemu fulani? Kwa nini usiendelee na harakati zako za maisha zingine, ukaacha mambo haya mengine yakapita tu kushoto? Wanamshauri, ushauri mzuri sana.
Ushauri mzuri sana. Huyu mwingine anasema kwamba sasa kama mijitu haibebeki uifanyaje? Hujasikia ule msemo kwamba mfadhili mbuzi binadamu hawana jema, hata warambe tongotongo bado watakusema tu. Safi sana, ulifanya vizuri. Manake anampongeza Hamisa kwa kumchana.
Okay. Anampongeza Hamisa kwa ujumbe ule. Okay. Ndio maana Mange Kimambi alikuwa anasema kwamba hivi, rudi kama zamani ulivyokuwaga. Yaani arudi Hamisa kama ilivyokuwa zamani.
Kwa kumbe Hamisa alikuwa na mchambaji sana.
Kwa zamani kwa maana yake akaja akapoa. Wewe ulimshauri tena kwamba kuwa hivi, yani huenda maneno ya watu ndio alimbadilisha Hamisa kutoka kwenye uchambaji na kuwa mpole.
Nyenyekea.
Leo hii tena kuna mtu tena anamshauri rudi kama ulikokuwa.
Toka.
Sema mambo, yani ukisikiliza mwanadamu inabidi wakati mwingine wewe una haki zako wewe mwenyewe za kujiongeza. Sasa mimi msimamo wangu ni 1 2 3.
Kweli.
Mimi ni ganzi ganzi, nikutana na mwanamke mimi ni mabanzi, nikutana na Diamond ni ngumi, hata kama atanipiga ila tumepigana hapo kidogo. Yani vyovyote maamuzi yako ndo atakulinda, atakubeba.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu naye kakazana kweli kweli, damu yao damu yako, damu yako hiyo kwio. Unajua pale hivi chini amemalizia kwamba kama wasiponiheshimu mimi, waheshimu damu yako.
Damu yao. Ameandika kwamba hivi kama wasiponipenda mimi, wasiniheshimu mimi, basi damu yako.
Kwa sasa kwamba social network, maana yake mitandao ya kijamii, huweka kumbukumbu. Tunatakiwa tuwe makini na waangalifu mno. Kwa na ujumbe hadi wa Hamisa hadi leo upo.
Watu miaka ni leo mbidi watu wautafute.
Kwa mtu amekaa, ametulia, amesema ujumbe lazima niupate.
Kabisa kwamba ambao ulisababisha ugomvi ukatokea kati ya hizi familia Mpaka sasa hivi tunaona machokochoko yanaendelea mtandaoni.
Huyu mwingine anasema kwamba Hamisa naye kazidi kumshobokea Diamond, mwenyewe hamtaki, waachane. Kwani mwanaume ni Diamond tu jamani?
Wanashauri waachane. Kweli.
Kwa sasa kwamba Hamisa naye apige kazi tu, aachane na Diamond na familia yake. Mbona kuna mabibi sampuli hii wapo wengi tu, lakini tunasonga mbele kama Injili.
Injili ya Yohana.
Hawa manake ni watu ambao wanakutana sampuli Mama mkwe kama hao.
tofauti. Mama mkwe tofauti tofauti. Lakini bado wanaendelea kupambana, wanawamudu.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa kwa maneno hayo unataka mama mkwe asikuchukie kweli? Tena mtandaoni watu wanapitia visa vya wakwe zaidi ya huyo na hawaongei upuuzi huo. Dada ulifua na kupika ni kujipendekeza kwamba dada ulifua na kupika ni kujipendekeza kwako tu mwenyewe, hawakupendi na hawakukubali. Kwamba kwa maneno hayo unataka mama mkwe asikuchukie.
Asikuchukie.
Kupika na kufua ni kujipendekeza kwako tu, lakini wao hawakukubali.
Hawakukubali. Kwamba niliwapikia mkala, walikuwa nifanye nini sasa zaidi?
Huyu mwingine anasema kwamba inawezekana hana kumbukumbu nzuri Hamisa, na kama anakumbuka asingelazimisha uhusiano na familia ya Diamond, kwa sababu huku mwanzo tayari alikuwa ameshawachafua.
Ya kweli. Kwa maana yake mama yeye alibaki na yeye alisahau. Wanasema kwamba mlandizi husahau, lakini mtupa maganda huwa hasahau. Kwamba yani mimi jamaa kanipa nikatupe maganda afu nakula ndizi. Kwa hiyo jamaa yule mtupa maganda huwa ndo anabaki na chuki. Aliyefikishwa taarifa sasa ambayo ni Mama Dangote ilibaki kwenye kumbukumbu, asema huyu ipo siku yake.
Huyu anasema kwamba kwani Zari alikuwa hawapigi vijembe kila siku? Mbona wao wapo sawa? Mmeona Hamisa tu.
Okay.
Kweli labda Hamisa alipoona kwamba Zari yeye amesamehewa, wamerudi, so naye akasema mbona yale
Na mimi yale yashapita, mbona na mimi kwa sababu mimi makosa yangu huenda ilikuwa ni madogo kuliko ya Zari.
Huyu hapa anasema kwamba huyo ni Zari, lakini Hamisa hana damu ya kupendwa na Diamond family.
Jamani.
Kwamba yule ni Zari.
Hiyo ni Zari, ni Zari the boss lady, na huyu hapa ni Hamisa Mobetto.
Kwa sababu kwamba yani Hamisa naye kazidi kuiganda hii familia. Anasema kwamba kitu nimegundua, Diamond yupo kuongea na Hamisa vizuri tu.
Okay, yupo kwa ajili ya kuongea vizuri.
na Hamisa Vizuri.
Okay.
Kwa sababu kwamba sawa tumekosea, ila kwa hakika ukweli unauma for Hamisa.
Okay.
Kwa sababu kwamba alafu eti juzi akasema hajui sababu ya Mama Diamond kumchukia.
Kumchukia.
Kweli?
Akishasahau.
Kwa sababu kwamba maneno makali mno hayo jamani. Kwa sababu kwamba kama alishaandika umbea kama huo, alipaswa kukaa kimya na kuendelea na maisha yake, sio tena kwenda kwenye media kuongelea watu hao hao. Ila kweli eti,
Angekuwa anatunza kumbukumbu. Yaani kwamba Alikuwa ameshasahau kwamba mimi nishafanya kitu kama hiki, mimi nishafanya hiki na hiki.
Labda alishasahau.
So unajua tuseme kwamba ukishafanya tukio, ila mtendeo yule uliomtendea ile tukio ndio huwa asahau, anabaki na kinyongo moyoni mwake.
Huyu mwingine anasema kwamba kujipendekeza hawamtaki. Kwamba asiendelee kujipendekeza, kwamba siendelee kujipendekeza na kwa majizo. Anasema kwamba kwani katumwa atume happy birthday kwa Mama Dangote au ili apostiwe mtoto wake, asilazimishe bwana. Kwamba kwani Alitumwa Amuishi Mama Diamond happy birthday.
Kwani alitumwa? Akamuishi. Happy birthday.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.